Kamati ya elimu bungeni imekikashifu chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT kwa kutokuwa makini ipasavyo katika kupigania na kuangazia haki za walimu. Mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly ameelezea mshangao wa kamati hiyo kufuatia hatua ya KNUT kutia saini mkataba wa makubaliano utendakazi yani CBA na tume ya huduma za walimu TSC licha ya kufahamu fika kwamba mkataba huo ulikuwa na vipengee dhalimu dhidi ya walimu. Na anavyoripoti Shadrack Miti, chama hicho kimetwikwa jukumu la kurejea mbele ya kamati hiyo tena na taarifa kuhusu idadi ya walimu wanachama na kiwango cha fedha ambacho hutozwa walimu hao na chama hicho.
Cha kutetea haki za walimu KNUT kilifika mbele ya kamati ya elimu bungeni ili kuelezea masaibu ya walimu 1000 ambao wamekosa kupandishwa vyeo na wengine wengi kuendelea kuhudumu kwenye nyadhifa za ukaimu zaidi ya muda uliopendekezwa kisheria.
Some were deployed as head teachers, others as deputy head teachers, while others remained senior teachers and classroom teachers. That in this group of teachers, those who were deployed as head teachers after the CBA remained in C5, whereas there was a group of head teachers who faced the same interview before the CBA and were moved to D1 after the CBA.
You also say you sought attention with the TSC. You never got it. How come you never made any noise?
I'd expected you to give us the conversion table on how people move from point A to B, and you have not done it. This narrative is not going to help. Give us the conversion table, demonstrate to us.
Aidha, kamati hiyo iliwataka viongozi wa KNUT kueleza walimu ni kwa nini walitia saini mkataba wa makubaliano ya utendakazi yaani CBA kwa hiari, ili hali walifahamu fika mapungufu yaliyokuwemo kwenye mkataba huo ambao sasa umegeuka kwa kikwazo kwa walimu.
How do you complain yet you pended your signature? That is one. Two, these teachers, you know very well that you had a non-monetary. And the issues that we are discussing here are very clear. They are non-monetary. They are just about issues of movement. And later on, you as an institution,
Even when we were signing this CBA, all of us are aware that the CBA 2017-2021 was signed in an atmosphere that was very, very difficult when KNUT was really underpassing a lot of challenges. Even there was one question that arose from here was, did we validate the CPG document? The CPG document, we did not participate in the validation of the same document, but it is the one that was used to implement CBA 2017-2021.
Hata hivyo, kamati ya elimu bungeni imeitaka taarifa kamili ikiitaka KNUT kuelezea pesa taslimu ambazo kila mwalimu hutozwa na chama hicho kila mwezi. Shadrack Miti, KTN News.
Na huenda msukosuko ukajitokeza.